Naam, barabara kabisa. Karibu tena mpenzi mtazamaji wetu wa Fix TV. Kumbuka ni wako nahodha Martinez HD, ambapo nimekita kambi katika maeneo ya Mwamdudu ambapo kuna Safari Cup imeanza leo katika maeneo haya ya Mwamdudu ambapo tutapata maoni kutoka wadau tofauti. Kumbuka Fix TV tunasema we can fix it.
Kwanza kwa majina naitwa Litungwa Juma, mimi nikifanya na ofisi ya MCA. Na okay, si lengo letu kwanza ni kupata hizi vipaji ambazo ziko huku mashinani, kwa sababu kwa muda mrefu sana vipaji vimesahaulika huku chini mashinani. So sasa naona ni wakati mpya, kwa sababu sasa naona serikali pia ni mpya. Ni wakati mwafaka sasa hii wale vile vipaji ambavyo viko mashinani tuweze kuviona na tuweze kuvifanyia kazi. Na kama ofisi pia kuna zawadi ndogo ndogo ambazo tumewaletea wachezaji wetu kwa sababu mara nyingi vilabu hufa kwa sababu ya ukosefu wa mipira na jezi. So kama ofisi tumejitolea ambao tutawazawadi wachezaji wetu mipira na jezi ili iwe ni mwanzo mpya, vipaji vyetu viweze kunawiri kule mashinani na viweze kuonekana Kasemeni wodi nzima. Kuhusu security iko full kabisa kwa sababu ni jana tu tuliwasiliana na post ya Kasemeni ambao pia wanajua kile kinachoendelea hapa. So kwa ufupi tu security kwamba ipo na tournament ni kwamba itachezwa tu kwa uzuri, kwa sababu hapa hakuna ubaya wote, kwa sababu yote hii ni Mwamdudu sublocation ambao yote hao wote ni ndugu na kwa mara nyingi hushikana tu. So mimi sioni kama kutakuwa na ubaya wote, lakini security ipo na sisi tumejipanga.
Mimi kwa majina naitwa Ibrahim Lewa, ni mkaazi wa huku. Sioni kuwa kutakuwa na shida, mchezo utachezwa kwa amani na may the best team win.
Okay, mi kwa majina ni Harrison Mangale, ni CEO wa Mwamdudu United. Ya kulingana na hii tournament kwa upande wa timu zote ama official, nafikiri tulifanya vikao na tukakubaliana, na imani yangu kwamba hii tournament itachezwa kwa amani bila wasiwasi. Okay, kulingana na vile vikao tulifanya kama official wa timu zote nne, tulikubaliana kwamba ni players watoke eneo la Mwamdudu, si nje ya Mwamdudu sublocation. Ili hiyo yote inaletwa kwa sababu gani? Tusilete ile kusumbuana ama kuleta shida kwenye hii tournament. So imani yangu ni kwamba kitu yote ambayo player yote ambaye si wa hapa hatutamruhusu acheze hiyo game ya siku ya leo.
Oh, kwa majina anaitwa Bakari Nyawa, mimi na represent Mwamdudu Young Talent. Ya, mimi mwenyewe bado still ni young, ni mchezaji nacheza na pia ni coach still. Hiyo kitu nikiwa nje kwenye kaunti zingine nimecheza ball sana, nimeenda Machakos, nimeona venye ball kule inakuwa fresh. So nimeamua nimekuja mashinani na mimi nimeamua nimeanza kutengeneza timu yangu, najaribu kukuza kipaji polepole. So kiupande wangu napata challenges na facilities kwenye timu mpaka saa hii. So far ball nilipeza mwezi wa 8, sina ball, ilitoboka. So nimekuja kama zoezi na pia nipate facilities ndio vijana wangu nizidi kuwakuza. Kwa ombi langu kwa serikali ni watu angalie kama ni facilities watupatie mipira, hizo jezi, hizo vifaa za kutrain pia hizo zote tuwe nazo, at least tutatengeneza timu moja itakuwa strong pia sisi. Tutoe wakina Wanyama pia huku mashinani, tuko nao uwezo.
Mimi wako nahodha Martinez HD ambapo nilikuwa nimekita kambi katika maeneo ya Mwamdudu. Tunasema Fix TV, we can fix it.